Wa Huduma ya Ukombozi TV, ni siku nyingine na tumepata neema tena ya kuwepo hapa, na kumbuka kwamba tumesafiri kutokea Maji ya Chai kufika mpaka mkoani Manyara katika mji mdogo wa MERERANI ambako tumefika katika familia hii kwa ajili ya kuzungumza nao. Kubwa zaidi ni kufikisha habari njema juu ya Huduma ya Ukombozi, yale matendo makuu yanayotendeka katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi inayopatikana Maji ya Chai Sabato. Basi tunawafikishia na watu wa maeneo mengine waweze kufunguliwa kama wengi wanavyofunguliwa kupitia mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Akio. Tumefika katika familia hii hapa Manyara na nakutana hapa na baba. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani kwa mtazamaji anayekutazama?
Naitwa Benedict Herman.
Benedict Herman, pengine unaifahamu Huduma ya Ukombozi?
Kwa kweli naifahamu, maana nilifuatilia kwenye Facebook.
Ndio.
Kwa kweli niliona watu wengi wanabarikiwa sana.
Ndio.
Katika kufuatilia pia na mimi nimebarikiwa sana.
Umebarikiwa.
Na natamani hata siku moja na mimi nije kwenye hiyo kanisa.
Unatamani? Na mtazamaji, baba anasema kwamba amefuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii YouTube, Facebook na mitandao mingine, na amejikuta amefunguliwa tu kwa kumfuatilia mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Akio kupitia mitandao ya kijamii, lakini anasema anatamani sana kufika na kukutana na mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Akio. Tuseme tu kwamba tunamkaribisha. Huduma ni siku ya Jumanne, Jumamosi, lakini Alhamisi pia ni siku ya kuonana na nabii kwa mtu mmoja mmoja. Kumbuka kwamba tuko hapa Manyara. Pengine baba, unatamani kufika Ukombozi, tuna kongamano pia wiki ijayo kuanzia tarehe 15 mpaka 17 pale katika maeneo ya Kitefu. Kwa hiyo pia tunakukaribisha. Unatamani ufunguliwe katika eneo lipi unapokutana na mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Akio?
Mimi na tatizo la kifua, nimechimba madini kwa miaka mingi na hivi sasa hivi natumia vidonge vya TB.
Ndio. Ndio.
Nilienda nikapimwa, nikaambiwa na TB. Ninatumia hivyo vidonge.
Ndio.
Na katika kutumia hivyo vidonge kuna tatizo tumbo sasa hivi linajaa, linajaa gesi, alafu linauma.
Ndio.
Na niliona siku moja kuna bwana mmoja alikuwa anaumwa na kifua, akaambiwa naye TB.
Ndio.
Lakini alikuja pale alifunguliwa. Na mimi natamani nije kwa sababu sasa hivi shetani anafanya kazi sana.
Hakika.
Ili na mimi nifunguliwe, na naamini ya kwamba nitafunguliwa.
Amina, amina.
Baba.
Karibu sana.
Amina.
Naam.
Amina mtumishi.
Asante. Hivyo ndivyo ambavyo mtazamaji, baba huyu anasema kwamba anatamani kufika katika Huduma ya Ukombozi na tunamkaribisha tu katika kongamano tarehe 15 Jumatano ijayo pale Kitefu. Maelfu kwa maelfu ya watu wamekuwa wakifunguliwa siku za Jumanne, Jumamosi na Alhamisi pia wanapokutana na mtumishi wa Mungu kwa mtu mmoja mmoja. Kumbuka tupo katika mji mdogo wa MERERANI hapa mkoani Manyara. Naitwa Imani Michael, yupo Enoch Akio. Ni safari ya kilomita kadhaa mtazamaji, kutokea Arusha kufika hapa Manyara katika mji mdogo wa MERERANI kufikisha habari njema juu ya kongamano ambalo litafanyika Kitefu. Ni awamu ya 5 ya kongamano Komboa Familia, na safari hii ni zamu ya kukamata wachawi kama mtumishi wa Mungu alivyotangaza. Tumefika hapa Manyara na tumekutana pia na vijana, tumezungumza nao. Mambo vipi kaka?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, wote wazima wa afya, Wote wazima.
Wazima hapa Manyara? Unaitwa nani?
Naitwa Ezra Yusuf Ruben.
Umekuwa ukifuatilia Huduma ya Ukombozi kupitia mitandao ya kijamii. Umetuambia kwamba umekuwa ukifuatilia kupitia YouTube, Facebook na mitandao mingine. Ulishawahi kufika kwenye Huduma ya Ukombozi?
Ndio, ila mara moja.
Ulifika mara moja.
Ndio.
Kesho kutwa tarehe 15 kutakuwa na kongamano pale maeneo ya Kitefu. Kama vijana wa Manyara hapa MERERANI, mmejipanga kufika katika kongamano hilo?
Ndio, tumejipanga kufika vijana kama vijana. Ndio.
Na utahamasisha vijana wenzio muweze kufika kwenye kongamano?
Hamasisha, tutakuja wengi tu.
Kutoka hapa Manyara.
Ndio, tunahitaji kufunguliwa.
Na kama wewe binafsi yako unatamani kufunguliwa katika eneo lipi hasa?
Mimi kibiashara. Ndio, na kiafya pia, maana ni dhaifu dhaifu sana. Ndio. Naamini nikienda Mungu atanifungua.
Ukienda Mungu atakufungua utakapokutana na nabii. Hebu pata nafasi ya kualika marafiki, ndugu, jamaa kutokea hapa Manyara waweze kufika katika kongamano hilo wiki ijayo.
Alika rafiki zangu, kuna mmoja anaitwa Godi. Ndio, mwingine anaitwa Dani.
Ndio.
Ndio, na mwingine anaitwa Faraja, ni sister mmoja tunaye chini kule hotelini. Ndio. Wote nawaalika, naamini wote tutafika. Ndio.
Karibuni sana. Na uweze pia kufikisha taarifa hizi kwa vijana mbalimbali, pia waweze kusubscribe YouTube channel yetu ya Huduma ya Ukombozi.
Nashukuru sana.
Unapokuwa na simu kubwa, unaingia tu pale YouTube, unaandika Huduma ya Ukombozi. Baada ya hapo, unafuatilia vipindi hivi vyote, mahubiri, shuhuda, na utaona jinsi watu wanavyofunguliwa. Kwa hiyo pia vyema ukafikisha habari hizi kwa vijana mbalimbali, kuhakikisha kwamba wanafuatilia huduma hata wanapokuwa huku mbali Mererani, Manyara, wanaweza pia kufuatilia live kupitia Huduma ya Ukombozi TV. Kwa hiyo unaweza pia kufikisha habari hizi.
Nashukuru sana.
Asante. Naam, hivyo ndivyo ambavyo mtazamaji, tunaendelea na ziara yetu ya Huduma ya Ukombozi TV. Naitwa Imani Michael, kazi yetu ni moja, kufikisha Injili panapotakiwa kufika.